Hazina duniani ambapo nondo na kutu na wevi huvunja na kuiba. Wengi huwa mnajiwekea, muda mwingine tunajiwekea hazina duniani tukiamini kuwa hizi hazina zitadumu. Bwana anasema hivi, hizi hazina hazitadumu, maana mwisho wake ni ataziangamiza zote milele. Bali tujiwekee hazina zetu mbinguni, maana kama moyo wetu uko kwa Bwana, basi hazina yetu itakuwa kwa Bwana. Lakini kama mioyo yetu iko na mali na fedha, basi hazina zetu zitakuwa duniani, na tukifa kama hatujajiwekea hazina mbinguni itakuwa ni bure. Na siku ile Bwana atasema, ondoka, ondoka, mimi sikujui. Na atakapokuambia hivyo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Hivyo basi tunapaswa kujiwekea hazina mbinguni na wala si tumwombe Mungu atupatie uzima wa milele, na akitupatia uzima wa milele basi hivyo vingine vitafuata nyuma yetu. Mungu awabariki sana. Niliyowaletea somo asubuhi ya leo ni mimi mtoto wenu Mary Meandri. Tunapofunga hatupaswi kukunja sura zetu, bali tunapofunga tunapaswa kuwa wenye furaha, wachangamfu, hata mtu asijue kwamba huyu leo amefunga. Hata akikuona hivi akuone tu uko vizuri, yani hata akikukaribisha chakula tu unamwambia tu asante, nimeshiba, lakini asije akajua kwamba umefunga, bali katika kufunga kwako anayepaswa kujua ni Baba yako wa sirini pamoja na wewe mwenyewe. Ndio unapaswa kujua kwamba huyu leo nimefunga, na baba yako, na unapoingia katika chumba chako cha sala na kusali, baba yako asirini atakujazi.